Hii sis nimekuwa na issues vile niko hivi sahii, niko na ball na like najaribu kureach huyo boy na ni kama hataki kupick my calls, na my dad is a pastor.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nimeshindwa hata nitafanya aje. Like mimi kwako nilikuwa tu nataka unisaidie hata kama ni advice.
Mm. Yaani sijakuelewa yani.
Like kuja huku,
Songea kwa kando. Mm.
like sahii niko na ball na ni 2 months na nimejaribu kuelezea huyo boyfriend ni kama anani ignore, na my dad kwetu ni mkali sana na ni pastor.
Mm. Mm. Mm.
So unajua ni kama embarrassment kwa family.
Mm. Mm.
So nimekuja hapa at least kutuliza akili nione hata kama naweza pata mtu anisaidie advice ya kufanya.
Advice. Sasa na mzazi ajui.
Mzazi ajui, hata sitaki wajue juu na panic sana.
Mbona sasa? Mm.
Unajua nimemaliza form 4 recently, ninafaa ni join.
Mm.
So unajua tena wakiona kitu kama hii hata wanaweza kataa kunisomesha.
Wa. Hey. Sasa mi siwezi kuadvise utoe. Hiyo sasa ni kitu ya kwanza, siwezi kuadvise utoe. Hata mi babangu ni pastor by the way, na sister yangu alipata ball na babangu alikuwa mkali. Lakini wacha nikwambie mzazi hawezi kataa. Like atakugombanisha ukweli atakugombanisha, but mzazi hawezi kukataa.
So unajua issue ni he's a single dad, my mama alikufa.
Mm. Oh.
Sasa hiyo ndio issue na alioa mama mwingine. Sasa hiyo ndio inafanya hata niko stressed sana, hata sijui nitaanzia wapi sasa.
Na mvulana mwenyewe hajui.
Nimejaribu kumreach out.
Mm.
Yaani ni kama tu amenisnob hivyo.
Ni wa huku.
Eh, ni wa huku.
Na wewe pia ni wa huku.
Mi natoka Chwele.
Na umekuja huku?
Nimekuja huku kumtafuta juu alikuwa ameniambia yuko kwa hii ground eti wamekuwa na game.
Mm. Mm.
So mi nikakuja huku najaribu kumpigia simu sahii ako mteja.
Na hujamuona?
Sijamuona.
Kai. Hey.
Yaani hata nimeshindwa.
We, jamani. Na mbona sasa adanganye?
Mi aliniambia nikimcall hiyo morning, aliniambia nitampata hapa hivi kwa kiwanja.
Mm.
Sasa nikamwambia juu sahii niko job, acha nifunge job alafu nakuja hivyo tuongee.
Mm.
Sasa hivyo ndo sijamuona mpaka sahii.
Mimi naweza kuambia usitoe lakini tena. Yaani okay, mimi siwezi advise mtu atoe ball. Because kuna like wanasemanga abortion is advice hivyo. Then tena kitu inaweza kutendekea na maybe huyo ndio tena mtoto wako mwenye huyo mwenye utazaa ndio maybe atakuwa mtoto wako peke yake hivyo. So hata sasa mimi nashindwa, siwezi kuadvise utoe. Like sasa shida tu ni boy. But unaona nini, like you just talk to your dad. Ongelesha tu dad. Na mama ni mkali. Mom like yani like because
Huyo mama mwingine sasa ni ile hatuko in good terms sana. Si unajua tu pia hiyo life ya another mom kwa boma, kitu kama hiyo.
Oh. Mm. Mm. What? Mm.
Yaani nimeshindwa kabisa, sahii sijui nitaanzia wapi.
Just you can just call the boy using my number. Right, tukiwa hapa.
Let me try.
We can, yeah, we can just talk to him.
0791 04 66 34.
04. Hey, call forwarded aje? Mteja. Jesus. Na sasa mbona akwambia ukuje hapa na anajua like hata kwa
Yaani mimi hata sijui sahii nifanye aje. Yaani ni kama nimechanganyikiwa tu.
why should someone do like hey? Hey, that's why tunaogopanga mapenzi jamani.
Yaani yenye inaniogopesha tu kabisa ni huyo mzee akijua, mi atanifukuza tu.
Mm. Sasa haizi kufukuza. Haizi kufukuza. I'm telling you the truth, haizi kufukuza. If he's a true man of God, haezi kufukuza, haezi. Atakuwa tu like lazima tu mzazi akuwe na hii hasira like umemwembarrass. Hivyo lakini haezi kufukuza. Haezi. Haezi kufukuza. Ilikuwa ende shule?
Nafaa ni join September.
Na ni mbali. Hii ni mwezi wa 6.
Na unajua kitambo ni join hivyo, si unajua itakuwa ishaonekana.
Yeah. Yeah. Ana mbona usipatie like hata like, what are we going to do?
Juu unajua home Watu hawakuangi that secretive.
Mm.
So hata nimeshindwa kushare na anybody mwenye namjua. Juu yani nimeshindwa tu kabisa.
Hey.
Juu siwezi wa trust, siwezi trust my friends. Nikasema ah, afadhali hata nikipatana na stranger nimwambie tu at least hiyo pain ni reduce.
Sasa mbona huyu mwanaume but mimi naweza kuambia like yani like we jicompose tu, just call your dad, umuongeleshe, umwambie dad iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Trust me, dad is okay, atakugombanisha lakini hawezi kufukuza. Kama tu ni pastor wa ukweli, hawezi kufukuza. I'm telling you the truth. Atakwambia venye umemwembarrass. Kweli ni embarrassment. Atakwambia venye umemwembarrass nini nini, lakini hawezi kufukuza. Naweza kuambia utoe like nitakuwa nafanya vibaya nikikwambia utoe. First, anaweza kuwa ni mtoto wako wa mwisho. Hiyo ni ya kwanza. Second, alafu utoe hivyo hivyo like kisirisiri utoe, then ipatikane like unapatikana na shida. Na alafu ikuwe the last day ikuwe kwa wewe kwa hii dunia. Unajua sasa mimi nitakuwa na issue. Yani like ikuwe like nilikuadvise hata kama si mimi, like utakuwa umeenda ushare na mtu mwingine akwambie toa, itakuwa like mimi na huyo mtu tulikuadvise vibaya. Usitoe. Like ni like okay, like boy amekuembarrass hivyo like nini.
Sawa tu.
Na sasa kama unasema like umetoka job una work, it's better. Ekaeka tu kitu kidogo kidogo, ukiekaeka kitu kidogo kidogo hivyo. Eh, utafika mahali. Imagine boy mwenyewe atakuja kutafutenge like nini yake regret hivyo tu. But ni mbaya like me I really don't trust men by the way. Me like okay like aki pia mimi nimewahi kuwa na ball but yangu ilikuwa like ilienda place mbaya. Sasa like ilibidi like yangu ilikuwa like ile journey inaenda kwa hospitali. Asema like kama unataka kumkeep, umkeep, but mama akajua. Mamangu akajua, daddy akajua, but mimi nilikuwa nishamaliza. Hivyo but tulikosananga na mwanaume. So wakapigia boy nini, wakapigia boy simu wakamuuliza tufanye aje. Ilikuwa like sasa either like ikifika ile like kubwa like imeenda kwa fallopian tube like iko mbaya, hakuna venye mtoto ata grow nini ikiwa hii side. So like nini like nitoe like watoe niende daktari watoe. Yani it was that genuine. Ile inaenda kutoa hivyo. But hata ilifika mahali sasa like hivyo tulishakosana na boy na mwanaume. I'm just alone hivyo. Umetoa like umekuwa bankrupt hivyo, unaenda hospital. You can't even sleep. That's how men are. You can't even sleep but you're calling the boy, unapata msichana ndiye anashika simu. Mwanamke anashika. So like you're like unajaribu kumuongelesha ati yako tu simu wapi? Nilika bankrupt hivyo, nilianza zero savings zangu. Siku hizi najikalishanga tu.
At least umeni encourage. Acha tu nirudi home nione vile nitaelezea huyu mzee.
Usimwambie leo.
Sawa.
Usimwambie leo. Weka tu vizuri, kaa tu vizuri tu like place yenye mama hayuko, yenye tu ni wewe na dad tu hivyo. Imagine atakusikiza. Wanasemanga ati watoto wa wasichana ni wa daddy. Hivyo. Mimi yake by the way, mimi niligombanishwa, nilifanywa nini, ukweli nimemaliza shule, lakini bado ni embarrassment because mzazi like pastor anatarajia harusi.